So dakta mtazamaji, natumai siku yako inakuendea vyema. Uhali gani? Hiki ni kipindi cha Tasnia ya Elimu na tuko katika shule ya msingi ya Hillcrest Academy maeneo ya Kiambu, ambapo nitakuwa nawashirikisha wanafunzi wa darasa la saba katika kipindi hiki, ambapo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia msamiati wa maradhi, ukipenda magonjwa, ndwele au Kongo. Kama kawaida mtazamaji, jukwani ninaye Mwalimu Wambogo Yusuf, ni mwalimu vilevile ni mwandishi wa vitabu na kadhalika, ni mhariri. Mwisho kabisa ninaye Mwalimu Augustine Ochanji ambaye ni mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule hii ya msingi ya Hillcrest Academy. Asanteni sana walimu kwa muda wenu. Mtazamaji, kumbuka kipindi hiki unaweza kukifuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook Live ni TV47 na Kenya. Una fursa ya kuchangia pale, vilevile kutoa maoni yako. Nilivyokuarifu awali, tunawashirikisha wanafunzi katika shule hii ya msingi ya Hillcrest. Tunajikita kwenye msamiati wa maradhi, na kwa sasa nitakuwa namshirikisha Mwalimu Wambogo Yusuf ambaye atakuwa anatufanyia utangulizi wa kipindi chetu. Karibu sana mwalimu.
Asante sana Andrine. Wanasema Waswahili kwamba akili huchotwa mkutanoni. Raha iliyoje kuungana na wasomi kutoka katika shule hii ambapo tutakuwa tunachangizana katika kujuzana mawili matatu kuhusu maradhi ambayo kadhalika huitwa ndwele na ambayo vile vile huitwa Kongo. Naam, yote hayo ni majina ambayo yanarejelea maradhi. Na labda kwa kutanguliza tu, ningetaka kutaja mawili matatu ambayo yanahusiana kwa karibu na maradhi. Labda kwa kuuliza wanafunzi, je, ni nani ambaye amewahi kutembelea hospitali, labda alikuwa ameugua au hata alikuwa amekwenda kumuona mgonjwa ambaye alikuwa amefikishwa pale hospitalini kusaka matibabu? Kwa kunyosha mkono, nani amewahi kuwa mgonjwa? Sisemi nyinyi ni wagonjwa kwa sasa. Nani amewahi kuwa mgonjwa? Naona nyinyi nyote mmekwisha wahi kuwa wagonjwa. Na je, ulipokuwa mgonjwa ulikwenda wapi? Ama ulikwenda kutafuta msaada wapi? Nani? Sijui kama kinasa sauti chetu kipo, mtu aniambie alikwenda wapi wakati alikuwa mgonjwa. Ama ulikaa tu nyumbani ukalala ukasubiri Ziraili aje akuchukue? Wangapi wanajua Ziraili ni nani? Ziraili wanasema ni malaika wa mauti. Naona mikono imekwisha kunyoshwa pale. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa unakwenda kumuona tabibu. Huu ni msamiati ambao unafungamana na mambo ya ugonjwa na magonjwa na kadhalika. Ulikwenda kumuona tabibu, tabibu ambaye alikutibu. Tabibu jina lake jingine daktari. Na kuna watu ambao huwa wanadhani kwamba jina mganga lina maana sawa na mchawi. Si kweli kwamba mchawi ana shughuli zake zile anazofanya, sio. Lakini mganga ni daktari, ni tabibu na kadhalika. Na labda ulipokuwa mgonjwa ulikwenda kwenye hospitali dogo tu ambayo iko pale kijijini, akakwenda daktari pale akakupima pima pale, muuguzi akakupima pima akakwambia kwamba unaugua homa ya mbu, akakupatia vidonge uende ukameze. Ile ni zahanati. Kunazo hospitali nyingine kubwa ambapo iwapo hospitali hizi ndogo haziwezi zikakutibu, unatumwa uende ukafanya nini? Ukatibiwe huko. Zile nazo ni hospitali za rufaa. Mgonjwa akiwa pale hospitalini wakati mwingine haruhusiwi kurudi nyumbani kwa sababu maradhi yake yanatatiza sana. Akalazwa pale, analazwa kwenye wadi. Haya tu ni ya kando kando tu tukijaribu kutanguliza somo letu la leo la magonjwa. Analazwa kwenye wadi. Lakini wakati mwingine unapata kwamba mgonjwa amezidiwa sana, ambapo mwalimu aliniambia kwamba akawa si wa maji si wa chakula, akawa ni mguu mmoja kaburini na mwingine duniani, akawa hajui waingiao wala watokao. Yule naye analazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ambacho Waswahili wanaita sandaruki, ambacho kinaitwa sandaruki. Hali kadhalika pale hospitalini panaweza pakafika hata kina mama wakati wamekwenda kujifungua, na wakifika pale wanashughulikiwa. Kuna madaktari ambao wanashughulikia magonjwa na viungo tofauti tofauti vya mwili. Kuna madaktari ambao wanashughulikia macho, wengine wanashughulikia moyo, wengine wanashughulikia maradhi ya kawaida na kadhalika. Kwa hivyo karibuni sana katika somo letu la leo ambapo tutakuwa tunachangizana kuhusu maradhi.
Asante sana Mwalimu Wambogo Yusuf kwa utangulizi huo. Natumai wanafunzi mmeweza kupata mawili matatu, sivyo? Naam, sasa tuzamie mada yenyewe na nitakuwa namshirikisha Mwalimu Augustine Ochanji naye atuelezee. Mwalimu, kuna tu baadhi ya maradhi Ambayo huenda ikawa tumeyasikia, huenda ikawa tumesikia mtu ambaye alikuwa akiugua maradhi hayo. Mfano, kuna kipindupindu, kuna kifafa, kuna kichocho, kuna kifaduro. Ni baadhi tu ya magonjwa ambayo wengi tunayafahamu kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili kidogo yanatupiga chenga.
Naam.
Kwa hivyo utakuwa tu unatoa mifano, kumbuka una fursa ya kuwashirikisha wanafunzi, kuwauliza maswali na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Asante sana kwa kunipatia nafasi hiyo ili kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kula aliko, ni vizuri kwamba tuweze tusafiri katika anga hii na tuweze tufahamishane mawili matatu jinsi tumeelekezwa na Bwana Yusuf hapa hapa, na hivyo nafasi hii ni yetu. Na jambo ambalo tunazungumzia hii leo ni kwamba ni msamiati wa maradhi, na tunasema kwamba kunayo maradhi mengi zaidi katika ulimwengu huu, lakini kuna yale ambayo sisi kama wanafunzi, sisi kama binadamu tumeweza kupitia na kuweza kushuhudia mambo haya. Hivyo hii leo tutaweza kuweka wazi paruanja kwa ajili ya kuweza kujifahamisha, na hapa wanafunzi najua kwamba mmezamia katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ningeanza kwa kuangazia sehemu ya ugonjwa wa kipindupindu. Unapozungumzia ugonjwa wa kipindupindu, ningependa kwamba nipate mwanafunzi ambaye ataweza kunielezea katika nafasi hii kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa aina gani.
Tayari kuna mkono wa kwanza hapa. Mwalimu utamsaidia kwa kinasa sauti. Kumbuka kuanza kwa jina lako kisha wasilisha jibu lako. Aha, utakuwa tu unanyanyuka kisha unatoa jibu lako.
Naam, kwa jina ni Cyril Gitau na ugonjwa wa kipindu ni ugonjwa wa kuendesha na kutapika ambao husababishwa na uchafu. Naam.
Asa ameshakonga ndipo.
Mwalimu amegonga ndipo? Naam, tupigie makofi.
Naam, tumesema kwamba ugonjwa wa kipindupindu jinsi ametuarifu hii leo ni kwamba ugonjwa wa kuweza kuhara na kuweza kutapika, sivyo? Ambao hasa husababishwa na nini? Na uchafu, sivyo? Lakini jina jingine la ugonjwa huu wa kipindupindu, pengine mmoja anaweza kutupatia kisawe chake. Naam, mpatie kinasa sauti mmojawapo aweza akatupatia jibu.
Aha, naona mikono iko juu. Mikono iko juu. Mwalimu mpatie yule binti pale. Aha.
Aha.
Naam, kumbuka kwanza kwa jina lako eh. Naam.
Mimi naitwa Vanessa Wambui na kisawe cha kipindupindu ni waba.
Naam, Tumpigie makofi. Tutaenda moja kwa moja katika sehemu ya pili tuangazie kwamba tumeshaangazia mfano wa kwanza kipindupindu, tukasema kwamba kisawe au jina jingine ni waba, na tumesema kwamba hasa ugonjwa huo unatokana na kuwepo kwa uchafu. Sehemu ya pili tuangazie, je, ugonjwa ambao ni wa kifafa. Iwapo unasikia mtu anasema kwamba yule bwana vile nilivyomuona pale alikuwa na ule ugonjwa wa kifafa, na mngepata mwanafunzi atuelezee kinagaubaga ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa wa aina gani?
Mkono tayari pale nyuma.
Kwa majina ni Lindwe Nyambura na ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa unaosababisha mtu kuanguka na kuzimia.
Tumpe makofi. Kwa hivyo ametueleza kwamba ugonjwa wa aina ya kifafa ni ule ugonjwa ambao mtu huanguka na mara nyingi hufanya nini? Kuzimia, sivyo? Na katika ile hali ya kuzimia huenda akafanya mambo ya ajabu ajabu, sivyo? Kwa hivyo tuweze kuangazia sehemu hiyo. Ugonjwa unaofuata ni ugonjwa wa kichocho. Ni ugonjwa wa aina gani ambao tunaozungumzia kuhusu ugonjwa wa kichocho? Naam, mpokeze mmoja wao kinasa sauti atuelezee. Je, ugonjwa wa kichocho ni ugonjwa wa aina gani?
Kwa majina ni Keri Njeri. Kwa majina ni Keri Njeri na ugonjwa wa kichocho ni wa kukojoa damu na husababishwa.
Aha, ametueleza kwamba ugonjwa wa kichocho ni ule ugonjwa ambao unapata kwamba yule ambaye ameathirika anafanya nini? Anafanya nini tena? Kwa hivyo hasa ugonjwa huu unahusisha mtu ambaye anakojoa damu na ambapo ameshaanza kuathirika au ameshaathirika katika sehemu hii. Na sehemu ya pili ambayo tunaweza kuzungumzia iwapo nitapatiwa nafasi na kwamba ni ugonjwa wa ukimwi. Huu tumeweza kuusikia, tumeangazia na kupata taarifa kuhusu ugonjwa huu wa ukimwi. Je, unapotajiwa kwamba ugonjwa wa ukimwi, kama mwanafunzi ambaye umesoma katika sehemu hii, utafahamu au utamweleza mtu kwamba ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa wa aina gani? Aha. Naam, apokezewe kinasa sauti mmoja wao atuarifu na kutueleza kwa ufasaha. Je, ugonjwa huu wa ukimwi ni ugonjwa wa aina gani?
Kwa majina ni Abigail Njambi na ugonjwa wa ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini.
Naam, tumpe makofi. Kwa hivyo ametueleza kwamba wakati ambapo binadamu anapo pungufu la kinga mwilini, bila shaka ugonjwa huo umeshamwandama. Hivyo nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimepewa na tutaendelea kulizamia swala hili la maradhi.
Naam, asante sana Mwalimu Augustine Ochanji.
Asante.
Mtazamaji, nikukumbushe kwamba ni kipindi cha Tasnia ya Elimu. Leo tuko katika shule ya msingi ya Hillcrest Academy, hapa ni maeneo ya Kiambu. Ninao wanafunzi wa darasa la 7, tunaangazia msamiati wa maradhi, ukipenda magonjwa, ndwele au Kongo. Jukwani nilivyokuarifu awali, yupo Mwalimu Wambugu Yusuf, si mgeni sana machoni petu. Mwisho kabisa yupo Mwalimu Augustine Ochanji. Nirejee hapa kwenye hadhira hii ya wanafunzi wanaofuatilia kipindi hiki moja kwa moja, na kuna ugonjwa wa kupooza viungo vya mwili na kuvifanya kufa ganzi. Ni ugonjwa wa aina gani huu? Aha, mkono tayari pale mwalimu, mpe kinasa sauti.
Ugonjwa wa kufa ganzi ni ugonjwa wa polio.
Ugonjwa wa polio. Aha. Nani mwingine anajibu labda tofauti? Mkono hapa mwalimu.
Ugonjwa wa kiharusi ni ugonjwa wa viungo vya mwili kufa ganzi.
Kufa ganzi, eh?
Naam.
Mwalimu, tueleze, kuna ugonjwa wa polio, kuna ugonjwa wa kiharusi.
Naam, ninadhani kwamba maradhi haya kwa kiasi fulani, kwa muonekano tu, yanaweza yakawa yanakaribiana. Lakini hapa tunazungumzia ugonjwa wa kupooza viungo vya mwili na hali kadhalika kufa ganzi. Kufa ganzi ni kule kukosa hisia. Kukosa hisia kwamba hata ungalidungwa kwa kisu huwezi ukaona nini? Huwezi ukaona uchungu. Na hivyo basi ugonjwa ambao ulikuwa umeuliza ni huu ambao umeelezewa na huyu bwana mdogo hapa kwamba ni kiharusi. Ugonjwa wa polio pia husababisha viungo si kufa ganzi wakati huu, si kupooza, bali ni kulemaa. Na kumbuka kwamba serikali
Kwa hivyo pale pana tofauti, kufa ganzi na kulemaa.
na kulemaa.
Naam, natumai mmepata hilo, sivyo? Aha.
Na kwa hivyo ugonjwa huu ambao ulikuwa umeuzungumzia ni ugonjwa wa kiharusi. Na Andrine, Waswahili wanasema kwamba kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Wanafunzi tunajua hivyo, sio? Ati wanasema nini? Kosa ni kurudia kosa. Ni methali yenye maana sawa na nyingine inayosema kwamba kosa moja halimwachishi mke. Kuna kitu ambacho ningetaka tukosoe hapa. Unapoulizwa jina lako unasema, kwa mfano nikiulizwa mimi nitasema jina langu ni Wambugu Yusuf. Kwamba mtu hana majina lakini ana nini? Ana jina. Kwa hivyo hata kama unaweza ukapewa, labda wewe ulipewa jina lako la Kizungu, ukapewa la Kiingereza, ama Kizungu na Kiingereza ni mamoja, ukapewa la Kiswahili, ukapewa la nyumbani, kama nilikozaliwa mimi ningepewa jina la Kisomali, ukapewa jina la babu yako, la nyanya yako pia ukaongezewa. Unaona, una msururu, unaonekana kana kwamba una majina mengi, lakini ukiulizwa jina lako lile lote litakuwa jina moja lako. Kwa hivyo unapojitambulisha unasema kwamba jina langu ni fulani wa fulani. Jingine ambalo pia ninataka tuliweke sawa ni, wajua Waswahili ni wenye adabu na nidhamu, sio? Hivyo basi, kwa mfano nilipokuwa ninazungumza ama tulipokuwa tunazungumza kuhusu maradhi ya kichocho, Tukasema kwamba ni ugonjwa wa, mimi nikifika hapo kutokana na adabu za Uswahilini nitasema ashaku msimatusi, kukojoa damu. Ashaku msimatusi ni nahau ambayo huwa inatumika kumaanisha niwie radhi kwa nitakachosema. Iwapo unataka kusema kitu ambacho kinaweza kikaudhi watu, kikawakera, au ambacho kinaonekana kana kwamba hakina adabu, unasema ashaku msimatusi. Unasema nini? Halafu sasa unaeleza. Kwa hivyo unasema ashaku msimatusi, ugonjwa wa kichocho ni ugonjwa wa kukojoa damu. Lakini kumbuka kwamba kuna mbinu ya tasfida Uswahilini ambapo tunatumia majina yenye adabu, sio? Kwa mfano, huwezi ukaenda kuwaelezea watu, hey, wajua nini? Mke wa jirani amezaa, si adabu, au sio? Lakini unaweza ukasema hilo kwa adabu, ukasema kwamba mke wa jirani amejifungua, sio? Ukasema nimechepuka kidogo, nimekwenda haja dogo, nimekwenda kutambawali, kumaanisha kwamba nimekwenda kukojoa, ashaku msimatusi. Nimekwenda kutambawali, nimekwenda haja kubwa na kadhalika. Yale majina ambayo yanaonyesha kwamba wewe ni msomi na msemaji wa Kiswahili mwenye adabu.
Naam, asante sana Mwalimu Wambogo Yusuf kwa hilo. Anasema kwamba akili huchotwa wapi? Mkutanoni, sivyo? Na natumai ya kwamba tumeweza kulikosoa hilo na kuweza kujifunza mengi kando tu na vitu ambavyo tumekuwa tukiangazia. Nirejee kwenu wanafunzi, na kwamba kuna ugonjwa ambao niliutaja hapo awali wakati tulipokuwa tukianza kipindi hiki, nikasema ni ugonjwa wa kifaduro. Ni ugonjwa wa aina gani huu? Labda dalili zake, unawashika akina nani? Kifaduro. Aha, mwalimu, kuna mkono pale.
Kwa jina langu ni Shalom Gabaya. Kifaduro ni ugonjwa unaofanya wanawake mjamzito kufura kwenye miguu.
Kufura
Kwenye miguu.
miguu.
Naam.
Aha, asante sana. Nani mwingine anajibu tofauti? Aha, mkono hapa.
Kwa jina ni Keri Njeri.
Jina lako ni tushaelezwa tayari.
Naam, jina langu ni Keri Njeri na ugonjwa wa kifaduro huwashika watoto na huwafanya kukohoa kwa kutoa sauti ya firimbi.
Ehe. Aha, tumpigie makofi. Ndilo jibu natumai, sivyo? Naam, mwalimu, utatoa labda mchango zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kifaduro.
Naam, kwanza ninataka kurejelea yule bwana. Waswahili wanasema kwamba kupotea njia ndiko kujua njia, au sio? Kwa hivyo kujaribu na kukosa si dhambi. Hata dhambi zaidi ni kukaa tu pasipo kujaribu, kwa sababu usipojaribu hutoweza, au sio? Kwa hivyo yule bingwa ambaye alisema kwamba ugonjwa wa kifaduro ni ugonjwa wa kuvimba kwa miguu kwa akina mama wajawazito, si kweli. Ugonjwa huo ni tofauti sana na kifaduro na huitwa koyo. Ugonjwa wa kifaduro katika lugha ya King'eng'e wanasema ni whooping cough. Sitaki kumeza ulimi jukwani nikijaribu kusema kwa Kizungu, lakini huwashika watoto wadogo na wale ambao wamesoma sayansi ama wale ambao ni wadogo, na alifiwa kwamba wale walio katika darasa la 4 siku hizi wanasoma sayansi kimu. Unajua somo hilo linaitwa sayansi kimu, home science. Wanafunzwa kuhusu maradhi haya, na kuna chanjo ambayo huwa inatolewa kwa watoto wadogo ili kuwakinga dhidi ya maradhi ya kifaduro, kwa sababu naarifiwa kwamba ni maradhi ambayo hata yanaweza yakasababisha mauti. Mtoto mdogo akiugua maradhi haya huwa anakohoa na kutoa sauti kama ya firimbi. Sijui kama nyinyi watu ni watazamaji wa mipira, mpira wa soka. Nyinyi watazamaji mnamjua refa, sio? Na kipenga chake. Kwa hivyo mtoto mdogo akiwa na kifaduro hukohoa hiyo sauti kama ya firimbi ambayo, halafu ni maradhi ambayo yanaathiri mapafu sana, na ndiposa yanaweza yakasababisha hata mauti.
Naam. Mwalimu Augustine, tuzungumzie ugonjwa wa matumbwitumbwi. Ni ugonjwa wa aina gani?
Bila shaka ugonjwa wa matumbwitumbwi ni aina ya ugonjwa ambao tunapata kwamba yule aliyeathirika, unaona kwamba unapomtazama unaona mashavu yamevimba kwa kiasi ambacho si cha kawaida.
Hivyo unapomuona mtu kama huyo usije ukaona kwamba huyo ana mashavu makubwa na ukaanza kumcheka. Usije ukamcheka. Manake kwamba Waswahili wanasema kilema hufanya nini? Huzaa kilema. Bila shaka matumbwitumbwi ni ugonjwa ambao hasa huhusisha yule ambaye ameathirika kuwa kwamba anavimba mashavu. Asante.
Naam, wanafunzi, kuna ugonjwa mwingine ambao kwa kweli umewaangamiza watu wengi hapa nchini. Ni ugonjwa ambao kwa lugha ya Kiingereza unafahamika kama kansa. Kwa lugha ya Kiswahili, labda tu kwa kutoa maelezo, unasababishwa na nini au ni ugonjwa unao waathiri watu kwa njia gani, na pia kwa kutoa jina lake la Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema ni kansa. Naam, mkono hapa tayari.
Naam. Jina langu ni Cyril Getao. Ugonjwa huo unaitwa ugonjwa wa saratani au kansa.
Ugonjwa wa saratani au kansa. Amepata, sivyo?
Naam.
Tumpigie makofi. Kuna ugonjwa mwingine ambao unawashika watoto wachanga na mwili huwa na joto kali sana, kisha mtoto anatokwa na vipele vidogo vidogo, na ni ugonjwa ambao unaweza hata ukamuua mtoto au hata ukampofusha. Ni ugonjwa unaowashika watoto wachanga. Mnapata? Mwili ukawa na joto kali na kisha ukatoka vipele vidogo vidogo. Ni ugonjwa ambao unaweza kumuua au hata kumpofusha mtoto. Aha, naona mkono pale tayari.
Jina langu ni Jacinta Njeri. Jibu ni shurua au surua.
Aha, ni?
Shurua au surua.
Asante sana, tumpigie makofi. Ugonjwa huo kadhalika una kisawe chake. Amesema ni surua au shurua au nini tena? Kuna jina jingine la ugonjwa huo huo ambao huenda ukamuua mtoto au hata ukampofusha. Naam, naona mkono karibu naye.
Jina langu ni Asha Wanjohe na kisawe ni anemia.
Ni nani?
Anemia.
Anemia.
Naam.
Aha, nani mwingine anajibu tofauti? Asante sana kwa kujaribu. Tumesema ni surua, shurua au nini tena? Aha, kuna mkono pale mwalimu.
Jina langu ni Bidan Kinuthia na kisawe cha shurua ni surua.
Ehe, kando na surua na shurua kuna jina jingine. Unalifahamu?
La.
Aha, nadhani nirejeshe hapa jukwani kwa mwalimu Augustine. Mwalimu, tueleze.
Manake mwanafunzi amesema kwamba ni surua. Kwangu pia mimi nilikuwa na shurua, hasa kwamba ni jina ambalo ni kisawe cha surua, kwa mjanaji kwamba ni ugonjwa ambao hasa huwashika watoto wachanga na hasa humfanya yule ambaye ameathirika kuwa kwamba ana joto jingi sana mwilini. Naam.
Naam, mwalimu Wambogo.
Naam, ninakumbuka kwamba kuna wakati fulani katika mtihani wa KCPE miaka ya awali walikuwa ameulizwa jina jingine la ugonjwa huu, na ikawa kwamba ni swali ambalo lilitia tumbo joto miongoni mwa wengi. Jina hili pia lina jina la tatu ambalo ni ukambi. Surua, shurua au ukambi, na mtoto hutokwa na vipele vidogo vidogo, yani ni kama chunusi. Unajua chunusi katika lugha ya King'eng'e wanasema ni pimples, na joto huwa kali sana. Na labda kile ambacho ningetaka kuongezea hapa Andrini ni kwamba hali ya kuwa na joto jingi mwilini ndiyo huitwa homa. Baadhi ya watu hudhani kwamba homa ni kutokwa na kamasi puani na kusikia ni kana kwamba koo limekauka kauka. Watu hudhani kwamba hayo ndiyo maradhi ya homa. Hiyo si homa, hayo ni mafua. Hayo ni mafua. Lakini hali ya kuwa na joto jingi mwilini huwa homa. Na ndiposa unapata kwamba maradhi mengi ambayo yanaishia kuwa ama yanamfanya mgonjwa kuwa na joto jingi mwilini, pia huwa na jina hilo kama kisawe. Kwa mfano malaria, utasikia wakisema ni homa ya mbu. Ninadhani kwamba mtu ambaye anaugua malaria pia huwa na joto jingi mwilini. Kweli au si kweli? Vile vile utasikia homa ya manjano, yellow fever, utasikia homa ya nguruwe, swine fever, utasikia homa ya ndege. Umesikia homa zote hizo? Kwa hivyo kuwa na joto jingi mwilini, hali hiyo tunasema ni homa.
Asante sana Mwalimu Wambugu Yusuf. Naeleza kwamba tunachukua mapumziko mafupi kidogo. Mtazamaji, kumbuka tuko katika shule ya msingi ya Hillcrest Academy, kaunti ya Kiambu, ambapo nawashirikisha wanafunzi wa darasa la 7. Tunaangazia msamiati wa maradhi, ukipenda magonjwa, Kongo au ndwele. Tumeweza kuangazia masuala mengi tu, na tukirejea baada ya mapumziko mafupi tutakuwa tunazidi kuangazia mengi zaidi. Usiende mbali.
As the country gears up for possible BBI referendum and 2022 general elections,
As the salvos enter too familiar territory,
William Ruto will serve his 5 years term as the deputy president.
Pundits Night is here to give you powerful, thought-provoking political commentaries.
The mountain can produce a candidate.
I give Moses Kuria a chance to respond.
Another, it is another group.
Let me ask you this. Are you not taking advantage of first my situation?
You talk about the people with the ultimate power.
Kikuyus will vote for somebody from outside their community to be the next president of this country.
We talk to the newsmakers, the opinion shapers, and the pundits.
Let me finish that part so that I don't lose the
Fair enough. I believe Cherargei.
As we dissect everything you need to know to make an informed decision. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates,
The position of the Prime Minister will go to a party with the most elected members.
I clearly know that neither Raila nor Ruto are in the work plan on the roadmap for transition as far as the government is concerned.
informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs, and music bands.
Back to the seasons of my youth.
Every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. Did you know that your business keeps our economy running?
You need the skill, not the papers.
Always tell yourselves one day at a time. You can't do everything under one roof.
Over time, I've had to realize that good things take time.
The Grind, every Monday at 7:30 p.m. Before the markets open, farmers begin their day, each with the desire to produce the best. But how can they increase the numbers, maintain the standards,
Haitoi ile garlic inafaa itoe, that standard garlic.
reduce the cost,
We spread our risk.
and yet remain the best? Kilimo Diaries, every Sunday when the clock hits 7:30 p.m.
Mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi cha Tasnia ya Elimu. Iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, mimi wako Andrine Jukwani ninaye Mwalimu Wambogo Yusuf, ni mwandishi wa vitabu, ni mhariri, kadhalika ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Mwisho kabisa ninaye Mwalimu Augustine Ochanji, ni mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule hii ya msingi ya Hillcrest Academy maeneo ya Kiambu. Mtazamaji, kumbuka una fursa ya kufuatilia kipindi hiki kwenye mtandao wa Facebook, tupo live ni TV47 Kenya. Unaweza ukatoa maoni yako, kadhalika unaweza ukaacha maoni pale, tutakuwa tunayapakua kadri yatakavyokuwa tu yanaingia. Kwa sasa nirejee tuweze kuzidi kuangazia mada yetu ambapo tunaangazia maradhi, ukipenda msamiati wa Kongo ndwele. Vile vile mtazamaji, tumeangazia ugonjwa wa kifaduro, na sasa nirejeshe kwenu wanafunzi, kuna ugonjwa ambao au maradhi yapatao wa sana sana watoto kwa kukosa viinilishe vya kutosha katika chakula. Ni ugonjwa unaowapata watoto sana sana kwa kukosa viinilishe katika chakula. Ni ugonjwa wa aina gani? Aha, naona mkono tayari hapa.
Kwa jina langu ni Keri Njeri na jibu ni tapiamlo.
Utapia mlo. Amegonga ndipo, sivyo? Tumpigie makofi. Nirejee jukwani kwa mwalimu Augustine Kunradhi. Ni ugonjwa unaofanya mwili kutokwa na vipele vikubwa zaidi, hatimaye vipele hivyo hutoa usaha na kuwa vidonda. Ni ugonjwa wa aina gani?
Moja kwa moja tunasema kwamba ugonjwa huo ni ugonjwa wa bupa ambao humfanya kwamba mgonjwa akawa na vipele vikubwa ambavyo mwishowe huwa vinasababisha kuwepo na vidonda.
Naam. Na ugonjwa wa ndui, sijui iwapo ni ugonjwa una labda zile dalili sawa na hizo.
Na ugonjwa wa ndui ambao tumesema kwamba hivyo ni huwa ni vina vipele vikubwa na vingi zaidi katika mwili wa binadamu hasa, na ambao mara nyingi pia huweza kutoa ule uzaa. Lakini hapa tunasema kwamba mwishowe huja kwamba tukawa na sehemu ambayo kuna kidonda ambacho ni kikubwa. Naam.
Naam. Alafu mwalimu, papo hapo kuna pia jipu ambalo pia lina, ni uvimbe nadhani ambao unatokea mwilini na unatoa usaha. Kwa hivyo mwanafunzi anapostahili kutofautisha kati ya ndui, jipu na ulitaja
Naam. Na bupa.
bupa, basi tofauti ile itatokea wapi?
Naam. Naam, katika sehemu ya jipu tunapata kwamba hasa huweza kujitokeza pale ambapo mtu au aliyeathirika hupata kwamba pengine ameumizwa katika sehemu fulani, na pale akawa na pengine ameguzwa na kijiti pale. Kwa hivyo kuna uvimbe ambao unajitokeza pale, lakini ndani ya uvimbe ule kuna damu ambayo inaganda pale mwishoni.
Aha.
Basi tunaona kwamba sehemu ile inakuwa na nini? Inakuwa na usaha unajitokeza baadaye.
Naam.
Lakini kumbuka kwamba katika sehemu ya ndui tunapata kwamba ni vipele ambavyo vinajitokeza na si sehemu moja hasa, ni sehemu tofauti tofauti, na hao unapata kwamba si kipele kimoja, vinakuwa vingi katika sehemu hii.
Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba katika kuwepo kwa ndui na jipu, tunapata kwamba ndui ni vipele ambavyo ni vingi kwa wakati huo, lakini jipu ni kwa sehemu moja tu ambayo pengine huenda ikamwadhiri yule ambaye anahusika.
Shukrani mwalimu. Mwalimu Wambogo, nirejee kwako. Kuna homa ya nyongo, ni ugonjwa wa aina gani huu?
Naam, labda Andrine, kabla hatujazungumza kuhusu homa hii ya nyongo, kuna kitu ambacho huwa tunakosea sana kule mitaani na wanafunzi, kwa sababu wanaishi kule mitaani, walio kwenye hadhira hii na walio nyumbani wanajua siku zote watu wamesema kwamba mtu ambaye ana ugonjwa wanasema amegojeka. Kosa kubwa hili kusema mtu amegojeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ugonjwa ni nomino na nomino hazina mnyambuliko. Mnyambuliko huwa wa vitenzi peke yake. Sawa sawa. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba mtu fulani amegonjeka kwa sababu ugonjwa ni nomino. Kwa hivyo mtu ambaye amefikwa na maradhi tunasema kwamba ameugua. Tunasema amefanya nini wanafunzi? Tunasema ameugua. Na huyo ambaye ameugua basi anaitwa mgonjwa au mwele. Labda umesikia methali inayosema kwamba fisi akimla mwele mzima funga mlango. Methali yenye maana sawa, Na nyingine inayosema kwamba ukiona mwenzako kanyolewa chako kichwa fanya nini? Tia maji, sio? Kwa hivyo fisi akimla mwele mzima funga mlango. Tunajua kwamba fisi ni mwoga sana. Kwa hivyo ukiona kwamba amefika kwa mgonjwa akamla, wewe ambaye si mgonjwa, wewe ambaye ni mzima, shika tahadhari. Ufunge nini? Ufunge mlango. Homa nyongo. Na ni wanafunzi tunajua kwamba katika sayansi mnajua nyongo ni nini na inatumika katika shughuli gani, katika kule kupekechua chakula, sio? Ina digestion. Mnajua nyongo, mnajua inazalishwa wapi na hali kadhalika ina nyongo ni majimaji machungu ambayo huwa yanatumika katika kupekechua chakula, yani ile digestion. Na wanafunzi tunajua nyongo huzalishwa wapi na huhifadhiwa wapi, kwamba nyongo huzalishwa kwenye ini na huhifadhiwa kwenye kibofu cha nyongo. Kibofu cha nyongo katika lugha ya King'eng'e wanasema ni gall bladder, sio? Sijui ni wangapi ambao wanafunzi wamewahi kumchinja kuku. Wangapi? Sababu huenda ikawa kwamba hamjawahi iona nyongo ya binadamu kwa sababu hujawahi kumchinja binadamu. Aha, naona ona wengine nyinyi wengine kazi yenu ni kumla kuku wala hamchinji, eh? Haya, sawa sawa. Ukimchinja kuku ukatoboa kibofu kile cha nyongo na nyongo ikatapakaa kwenye nyama, aisee, hazitalika zile nyama. Kwa hivyo nyongo, tuseme kwa mfano kile kibofu kimetoboka, kile kibofu cha nyongo, halafu nyongo ikatapakaa kote mwilini, utapata kwamba utaugua sasa maradhi haya ambayo yanaitwa homa nyongo. Na ukiangalia unapata ni kana kwamba mtu ameanza kuwa manjano manjano aina yake. Wewe umewahi muona mtu wa yellow manjano? Kwa hivyo usitamani kumuona. Kwa sababu naona kuna mtu ambaye hapa anataka kuniuliza anapatikana wapi, waende wakamuone. Usitamani kumuona. Kwa hivyo hiyo ndiyo homa nyongo.
Mwalimu Augustine, kuna wakati mwingine unapotembelea madaktari pale hospitalini wanakueleza kwamba una upungufu wa damu mwilini. Basi hapo tutasema unaugua maradhi gani?
Naam. Mara nyingi madaktari wameweza kutuelekeza wengi wetu kuhusiana na kuwepo kwa upungufu wa damu mwilini. Hasa tunapofikia kwamba pale mtu ana upungufu katika mwili wake, kwamba una upungufu wa damu, basi tunasema kwamba anaugua ugonjwa wa safura. Naam.
Ugonjwa wa safura, sivyo?
Naam, naam.
Naam, nani ambaye atanieleza ugonjwa wa pumu ni ugonjwa wa aina gani? Aha, naona mkono hapa.
Kwa majina naitwa Oliver Njoroge. Ugonjwa wa pumu ni ugonjwa unaoathiri mapafu ya mtu na kumletea mashida ya kupumua.
Ni ugonjwa ambao?
Unaoathiri mapafu ya mtu na kumletea mashida ya kupumua.
Naam, amepata, sivyo? Tumpigie makofi. Kuna ugonjwa mwingine ambao unamfanya mtu anasinzia mara kwa mara. Aha, huu mnaufahamu eh? Haya, nani ambaye hajazungumza leo? Haya, tupate sauti yake.
Kwa jina langu ni Olive Ngumo. Ugonjwa unaofanya mtu kusinzia mara kwa mara huitwa malale.
Malale, tumpigie makofi. Kuna aina ya ugonjwa mwingine ambao unamkamata tu mtu ghafla binvu. Aha, naona mkono pale tayari.
Kwa majina naitwa Leo Danje, na ugonjwa huo tunaofahamu kama kamata.
Kamata, sivyo? Ugonjwa ambao unamkamata mtu ghafla bila yeye kuugua popote. Unapata tu kwamba mtu yule basi amekamatwa tu na ugonjwa. Mwalimu Mbogo, utatueleza tu, kuna wakati mwingine unamsikia iwapo ni watu ambao wamekula chumvi, mfano babu yangu alilala tu lakini asubuhi yake hakuamka. Unapata eh? Kwa hivyo alifariki dunia. Yule tutasema kwamba aliugua ugonjwa huo au utakuwa ni Ni mambo yepi hayo?
Naam, asante sana Andrine. Lakini kabla ya hapo niruhusu nimkosoe huyu bwana mdogo kwamba mtu ambaye ana ugonjwa wa pumu hapati mashinda ya kupumua, kwa sababu jina shinda ni katika ngeli ya ez, kwa hivyo tunasema anapata shinda ya kupumua.
Naam. Shida.
Nimkumbushe yule bingwa mdogo, Waswahili wanasema kwamba sahau ni dawa ya mja, na ndio maana siku zote tutasalia kukumbushana na kuelekezana. Tunasema jina langu wala si majina yangu. Niruhusu pia nitie nyongeza, maradhi ya malale, kulalalala tu. Je, ni nani anayejua maradhi ya malale husababishwa na nini au na nani? Nani? Mwalimu huyu binti hapa, huyu amekaa hapa mbele anataka kuangalia nyuma. Naam.
Jina langu ni Anastasia Wahu na
Tumia kinasa sauti karibu na naam.
ugonjwa wa malale husababishwa na mbungo.
Husababishwa na bungo. Wangapi wanajua bungo anaitwa nani kwa lugha ya King'eng'e? Kwa lugha ya King'eng'e papo hapo mwalimu ulipo
Anaitwa Tsetse Fly.
anaitwa tsetse fly. Hali kadhalika bungo huitwa ndorombo. Akikuuma utalalalala tu ovyo. Wangapi ambao wamewahi muona bungo? Wangapi? Najua hapa Hillcrest Kiambu mbungo hawapo. Waliopo labda nyuki wa asali, sio? Kwa hivyo mmesema name nikitoka hapa nitakuwa na vibuu vya asali, sio? Haya, tutaona tu. Naam, Andrine, mtu anaweza akapatwa na maradhi ya ghafla. Kwa mfano, ukakaa tu ukasikia kwamba shinikizo la damu limempata. Akakaa tu ukasikia kwamba amepatwa na mshtuko wa moyo. Hao ni maradhi ya kamata. Lakini kuna wale wengine ambao hususan wakongwe wanalala tu, wajua viungo vyao muhimu kama vile moyo, ini, akili na kadhalika vimefanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo yule mtu anaweza akalala tu, asubuhi yake mkapata kwamba ndiye huyo ametangulia mbele za haki, wala hata hakuugua, lakini viungo vyake vya mwili vililala tu pia, moyo ukalala ukakosa kusukuma damu tena. Tunasema yule mtu amekufa fajaa. Amefanya nini? Amekufa fajaa. Kule ni kufa ghafla pasipo kufanya nini? Pasipo kuugua. Na je, mnyama naye pia, mnyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, anaweza akafa pasipo kuugua. Mnyama naye tunasema amekufa kibudu. Amekufa nini? Amekufa kibudu. Amekufa kibudu, amekufa pasipo kuugua. Andrine.
Kwa hivyo pale pana tofauti ya mtu anapopatwa na ule ugonjwa wa kamata, anaaga ghafla, na lile ambalo umedokeza na ukasema ni kufa fajaha. Asante sana. Natumai tumepata hilo, sivyo? Yeyote ambaye ana swali hapa jukwaani kwa mwalimu kuhusiana na maradhi ambayo tumezungumzia sasa hivi, una fursa ya kuuliza swali lako sasa kwa kunyosha tu mkono. Naam, kuna swali hapa.
Naam, jina langu ni Cyril Getao. Mwalimu, nina swali. Ugonjwa wa mishipa huitwaje?
Ugonjwa?
Wa mishipa ya damu huitwaje?
Mishipa ya damu.
Naam.
Umepata hilo mwalimu?
Nimepata.
Aha. Swali jingine, ulisema jina lako nani kaka?
Cyril Getao.
Cyril.
Naam.
Aha. Cyril ameuliza ugonjwa wa mishipa utaitwaje?
Ugonjwa upi huo?
Swali jingine kutoka kwa hadhira hii wanafunzi. Naam, kuna swali pale.
Jina langu ni Shalom Gabaya.
Aha, paza sauti yako.
Jina langu ni Shalom Gabaya.
Aha, baraza eh?
Homa ya upinde Gabaya.
Gabaya, aha.
Homa ya upinde ni homa gani?
Homa ya
Upinde.
upindu. Homa ya vipindi.
Naam.
Ah, asante sana, asante sana kwa swali hilo.
Zungumzia nini hilo?
Aha, swali jingine. Homa ya vipindi, ameuliza ugonjwa wa mishipa. Kuna swali? Mabinti hamna maswali? Hamna? Haya, nirejee jukwani. Tuanze na Cyril ambaye uliuliza ugonjwa wa mishipa. Mwalimu, sijui wapo mlipata swali hilo.
Naam, tumelipata swali hilo.
Ehe.
Na mwanafunzi ameuliza kwamba ugonjwa unaohusisha mishipa ya damu.
Aha.
Naam, tunaweza kueleza kwamba kwa sehemu hiyo kuna uwezekano kwamba katika mwili wa binadamu mishipa kwamba haifanyi kazi kwa jinsi inavyohitajika.
Naam.
Pengine kuwepo kwamba kuna tofauti au shida ambayo imetokea kwa yule binadamu, akawa kuna mafuta mengi katika mwili wake, kwa hivyo ikawa kwamba kuna jambo kama hilo. Lakini ugonjwa wa mishipa haupo moja kwa moja, ni hali ambayo inajitokeza kwa mtu wa binadamu, kwa binadamu tu.
Naam.
Naam, mwenzetu wa pili ameweza kuuliza swali la homa ya vipindi. Kuna homa tofauti tofauti, na jinsi Mwalimu Yusuf ameweza kueleza pale mwanzoni akifafanua aina ya homa tofauti tofauti. Homa ya vipindi kwa mtazamo kwamba anazungumzia kipindi kwa Kiingereza kwamba ni season, na kwamba hujitokeza wakati fulani ambao kuna nyakati fulani ambazo watu wanasema kwamba hai, kuna ugonjwa huu au kuna homa aina hii. Kwa hivyo homa ya vipindi haina, si kwamba ni aina ya homa ambayo inajitokeza kwa wakati ambao au nyakati fulani ambazo binadamu anatarajia kwamba pengine huenda kukatokea.
Naam.
Naam.
Aha. Mwalimu Wambogo, labda unanyongeza kwa maswali yaliyoulizwa hapa?
Labda hilo ambalo amemalizia kwa kusema mwenzangu hapa ni kwamba hii homa ya vipindi, kwa mfano wakati wa masika, umesikia methali inayosema wanafunzi kwamba hakuna masika yanayokosa mbu, sio? Kumaanisha kwamba wakati wa masika wapo mbu wengi, na mbu husababisha maradhi gani? Husababisha homa gani? Husababisha malaria, sio? Ile homa ya mbu. Kwa hivyo utapata kwamba wakati wa masika watu wengi wataugua nini?
Naam.
Wataugua malaria kwa sababu mbu ni wengi. Kwa hivyo wakati huo, hiyo ndio itakayokuwa homa ya kipindi hicho.
Naam.
Huyu bingwa Gitau hapa alipozungumza kuhusiana na mishipa, mishipa inaweza ikawa na hitilafu, lakini zile hitilafu huenda zisiwe kwamba ni maradhi mahususi. Kwa mfano, tulizungumza kuhusiana na maradhi ya kiharusi, tukasema kwamba ni maradhi yanayosababisha viungo vya mwili kupooza na kufa ganzi. Je, wajua wakati mwingine iwapo kwa mfano mishipa ya damu iliyo kichwani imepasuka na kuvuja damu akilini, mtu anaweza akaugua kiharusi. Lakini je, yale utaita maradhi ya mishipa kweli? Lakini ni hali ambayo kama alivyosema mwalimu, ni hali ambayo imeifanya mishipa isifanye kazi jinsi ilivyoratibiwa.
Naam.
Naam.
Na kabla hatujatamatisha kipindi mwalimu, nadhani ni bora pia tuzungumzie ugonjwa ambao tunaushuhudia sasa hivi ambao unatusababisha kuvalia barakoa hizi. Tunasema ni ugonjwa wa korona. Na wakati ambapo ugonjwa huu basi ulitua hapa nchini kwa mara ya kwanza, kulikuwa na mjadala kuhusiana na labda jina ambalo ugonjwa huu ungepewa iwapo ni korona ya K au korona ya C. Kwa hivyo hilo tutakuwa tunalijadili. Vile vile kukawa na virusi vya korona na kirusi cha korona. Nadhani ni muhimu tu tuweze kupata hilo. Mwalimu Wambogo.
Naam, wanafunzi, tumekwisha kusoma alfabeti ya Kiswahili. Nakumbuka nimesema alfabeti ya Kiswahili, sijasema alfabeti za Kiswahili kwa sababu alfabeti moja tu, sio? Na tunajua kwamba katika lugha ya Kiswahili hamna mahali ambapo pana C, au sio? Kuna mahali ambapo kuna jina lolote la Kiswahili ambalo unaandika kwa C, badala yake ni cha, C H, sio? Na kwa hivyo jina hili corona katika lugha ya King'eng'e huwa tunaandika corona kwa kutumia C, kama vile jina kansa katika lugha ya King'eng'e tunaandika kansa kwa kutumia C katika King'eng'e, lakini Kiswahili tunatumia K, sio? Vivyo hivyo ndivyo tutakavyoandika corona, badala ya kuandika C tuandike K, na vikawa ni virusi vya corona. Ukiangalia katika kamusi ndio utapata jina kirusi. Lakini niambieni nyinyi wasomi wa sayansi, je, ni kipi kirusi kimoja ambacho kinaweza kikasababisha maradhi? Kadhalika ninaarifiwa kwamba ukiathirika na kirusi fulani, kile kirusi hakiwezi kikajitokeza kama ugonjwa hadi wakati ambapo virusi vitakuwa vingi na kulemea kinga yako ya mwili, au sio? Na ndiposa tunasema ni virusi vya corona. Ukisikia leo hii Wanasema kwamba virusi vya korona vinasababisha ugonjwa, sio? Vinasababisha ugonjwa, na ugonjwa ule unaitwaje? Ugonjwa ule sasa umesikia wakisema ni COVID-19. Je, ni nani anajua COVID-19 kwa kirefu? Kwa sababu hiyo ni akronimu. COVID-19 kwa kirefu wanasema ni nini? Naona mkono pale juu. Haya, sasa ni masuala ibuka.
Kumbuka kuanza kwa jina lako, eh?
Kwa jina langu naitwa Leo Adanje na jina refu la COVID-19 ni Coronavirus 2019.
Corona virus 2019, safi sana bingwa, lakini kuna kitu ambacho finyu tu ambacho kimeachwa. Naona binti hapa anataka
Jina langu ni Lucy Njoki. COVID-19 ni Coronavirus December 2019.
Coronavirus December 2019. Mwisho nisikie kutoka kwa nani? Asante sana Joki, heko na kuvulia kofia kwa hilo. Nani mwingine? Aha.
Jina langu ni Oliver Njoroge na COVID-19 kwa jina refu ni Coronavirus Pandemic 2019.
Aha. Ninaomba sasa kule.
Kuna mkono pale mwalimu, acha tusikie la mwisho.
Aha.
Jina langu ni Lindwe Nyambura na jina refu la COVID-19 ni Coronavirus Disease 2019.
Aha.
Tumpigieni makofi huyo binti. Kwa hivyo sisi sote ambao tumejaribu tulikaribia tu, lakini hilo la mwisho hapo disease ndilo ambalo lilikuwa linatuchenga kidogo. Kwa hivyo ni corona virus disease 19 ama 2019, kumaanisha kwamba kulikuwa na coronavirus za zamani, sawa sawa, lakini kile ambacho vile virusi ambavyo tunazungumzia sasa ni vile vya mwaka 2019. Kwa hivyo Kiswahili pia kuna maelezo kama hayo ambapo tunasema ni ugonjwa wa virusi vya corona 2019, ugonjwa wa virusi vya corona 19. Na ndiposa utawasikia wakati mwingine hususan kwenye vyombo vya habari wakisema uviko 19. Ni jina ambalo bado halijaratibiwa kabisa, lakini utasikia baadhi wakitumia.
Naam, asante sana mwalimu. Natumai tumejifunza mawili matatu kutokana na hilo, sivyo? Naam, sasa tuangazie sehemu nyingine ambapo kawaida katika kipindi hiki tuna wazawadi wanafunzi, lakini kawaida unajua hakuna cha bure. Kwa hivyo tuna swali la takrima ambapo atakayekuwa anajibu swali hilo atakuwa anapata zawadi hapa jukwani, na swali ni rahisi tu, manake tumejikita kwenye mada ya msamiati wa maradhi. Kwa hivyo nitakuwa nauliza swali kutoka kwenye mada hii yetu ya leo, na swali langu ni je, ugonjwa wa pepo punda ni ugonjwa wa aina gani? Mkono hapa tayari.
Naam, jina langu ni Cyril Gitau. Ugonjwa wa
Aha,
ni ugonjwa ambao husababishwa na vidudu vidogo vidogo kwenye jeraha.
Aha, rudia tena.
Naam. Ni ugonjwa ambao husababishwa na vidudu vidogo vidogo kwenye jeraha.
Kwenye jeraha.
Naam.
Haya, nirejeshe kwake mwalimu Augustine Ochanji atueleze iwapo amegonga ndipo au la.
Bila shaka tumepata jibu kutoka kwa Cyril na ametueleza kwamba ni vidudu vidogo vidogo.
Naam.
Pale kuna viini vidogo vidogo, viini ambavyo vinaingia katika sehemu ya jeraha. Kwa hivyo kwa 100% amepata kiasi.
Amepata. Tumpigie makofi anapokuja jukwaani kuchukua zawadi yake. Njoo. Tuzidi kumpigia makofi tu.
Piga makofi hata wewe mwenyewe.
Safi. Naam, anaitwa Cyril, ndiye mshindi wa swali letu la takrima Jumamosi ya leo tunapoangazia msamiati wa maradhi, magonjwa na ndwele ukipenda Kongo. Mtazamaji, sina la ziada, tumefika tamati ya kipindi cha Tasnia ya Elimu. Tukutane tena juma lijalo, Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.